Huhali gani ndugu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa YouTube channel yangu ya Amisi Hassan. Langu jina ni Amisi Hassan bin Tygo alo bochwa na Nyekondalo. MMMC Sumara kutonshwa lala. Napatikana hapa Des Moines, Iowa. Natumai wewe ni mzima wa afya na karibu sana katika matangazo yangu ya jioni. Takriban siku 4 sipo yani kutokana na sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wangu. Nimerudi tena kama kawa, tunaendelea na kazi. Bwana, kuna mambo mengi sana yamepita hapa katikati. Mheshimiwa mbunge wa tarafa la Uvira Justin Bitakwira alikujaga Uvira akaongea na watu wake, na kauli zake aiza diskuru yake imeleta mtafaruko, maana kuna mambo ya kikabila aligusia gusia, kukakuwa sitomfahamu. Watu wengi walichukua zile kauli kama za kiubaguzi, swala la kuegemea sana labda Uvira ndio wanapambania zaidi sana kupata ukombozi wa Bukavu na Goma. Hilo swala watu wengi au alijawaingia vizuri. Binafsi mimi pia, kwa sababu mimi ni mtu wa Fizi, na wakati kule Uvira sasa hivi ni viongozi wa Fizi pia wako kule, kwa maana ya wanajeshi wetu wa Bembe. Lakini kauli ya kusema eti Uvira ndio itagomboa tu Goma, wakati unaacha Maniema pia wako pale, teritwari ya Mwenga, teritwari ya Fizi, mpaka huku Kalemi, wanajeshi wa moja wazalendo wa Kalemi walikuja kufro kule Uvira. Kauli kama na hizo ziliwakwaza watu wengi, lakini kwa nafasi yake nadhani anafanya kazi kama alivyotumwa na Mheshimiwa Rais na kama yeye pia alivyojitolea. Habari ni nyingi sana ambazo nimekuandalia, lakini moja kati ya habari ambazo imetrend kwa siku ya jana tarehe 22 ni barua ambayo iliandikwa na AFC na M23 ya kusema kujiondoa, kwa maana ya kujiondoa katika kijiji cha Kale, teritwari ya Kale, wakasema wamejiondoa na wanarudi nyuma kuhusiana na dialogue, waende kujiandaa upya kwa sababu ya dialogue, kwa maana ya mazungumzo. Lakini kabla ya hiyo taarifa, nilipata taarifa ya kuwa wazalendo walivamia hicho kijiji cha Kale na akawatwanga, waliwatwanga vibaya sana, mpaka picha ninazo za watu ambao wameharibiwa mili. Kiukweli sio sawa mimi kuiweka hapa kwenye screen yako ya TV au kwenye screen yangu kwa sababu ya policy ya YouTube. Lakini walipigwa vibaya sana mpaka sasa hivi tunavyoongea waliondoa, yani kabla ya wenyewe kujiondoa Mkale walipigwa. Sio eti wanajiondoa kwa nia nzuri, walipigwa. Na mara nyingi huwa wanakuwa na hiyo kauli yao, aidha wanakuwa na hiyo utaratibu wao, akishapigwa wanaanza kuleta kauli za kusema wanafanya CCLF. CCLF kwa maana ya ceasefire, yani kusitisha mapigano. Kwa hiyo kwa mujibu wao wanasema eti wamesitisha mapigano. Na hiyo taarifa pia ilifika kwenye ministeri au wizara ya mambo ya ndani, ambao dada kule Mkekamba naye aliongelea hilo swala, alikaa pale na waandishi wa habari kuhusiana, wakati wachakachua waweza wazungumzie vizuri kuhusiana na hii taarifa ya AFC na M23 kusema ya kuwa eti wamejiondoa katika kijiji cha Kale. Sasa siku ya leo pia bwana, hii siasa ya M23 kama ni ya kitoto, kama wako serious sijui. Baada ya kusema wametoka Kale, siku ya leo muda huu hapa, hii jioni ya leo nimepata habari ya kuwa tena imesema zile teritwari zote ambazo imechukua itakwenda kuziachilia na vile zote za Goma. Baada ya muda mfupi nikapata video na habari kuwa wameondolewa katika vile ya Uvira. Na kweli unaona wananchi usiku, kilikuwa kitu ambacho hakikuwahi kushuhudia kabisa, ya kusema eti wazawa aiza wa population aiza wana raia wa pale Bukavu kutembea usiku haikuwahi kushuhudiwa. Lakini siku ya leo wameonekana usiku wakishangilia na kusema eti M23 mwende kwenu Rwanda kwa ujasiri kabisa. Sasa kuna kitu ambacho mimi binafsi sijakielewa, kama hii ni siasa, wamewapa watu pesa ili wadanganye FARDC na wazalendo ya kuwa Bukavu tayari iko libere na waraia wenyewe, au ni siasa ya aje? Mimi na wewe sielewi. Lakini nakwenda kukusomea kwanza taarifa ambayo siku ya jana AFC iliitoa, nitakutafsiria kwa lugha ya Kiswahili ambao waliandika kwa lugha ya Kifaransa. Inaanza: muungano wa Mto Kongo, umoja wa watu wenye heshima na wenye mafanikio. Taarifa rasmi kwa vyombo vya habari, Tarehe 22 Machi mwaka 2025. Wanasema hivi: Muungano wa Mto Kongo AFC M23 unafahamisha umma mambo yafuatayo: ili kuimarisha hali zinazofaa kwa mipango ya amani na mazungumzo ya kisiasa yanayoshughulikia vyanzo vya mzozo mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, muungano wa Mto Kongo AFC na M23 unaamua kuweka upya vikosi vyake kutoka mji wa Walikale. Oh, ilikuwa ni Walikale, tafadhali. Sorry kwa hilo. Ilikuwa ni Walikale na mazingira yake kwa mujibu wa usitishaji vita wa upande mmoja uliotangazwa Februari 25. Yeah, ina maana ilikuwa ni Walikale. Mimi nilikuwa nasema ni Kale, ilikuwa ni Walikale. Sorry kwa hilo. Pointi ya pili, inawaalika viongozi wa jumuiya ya wakazi wote wa Walikale kuchukua hatua zinazostahiki ili kuhakikisha usalama na ulinzi wa raia na mali zao katika kipindi hiki cha mapumziko kwa nia njema. AFC na M23 inasalia kujitolea kusuluhisha mzozo wa amani na inasisitiza kujitolea kwake, kujitolea kulinda na kutetea idadi ya raia na nafasi zao. Muungano unasisitiza kuwa chokochoko au shambulio lolote la majeshi ya muungano wa utawala wa Kinshasa dhidi ya raia, ikiwa ni pamoja na katika maeneo yaliyokombolewa na nyadhifa zake, tunasababisha kufutwa kwa uamuzi huu moja kwa moja. Hiyo ndo barua ambayo iliandikwa jana na AFC pamoja na M23 kwa maana ya kutoa wanajeshi wao katika kijiji cha Walikale, teritwari ya Walikale, ambapo Walikale kuko Walikale na Kale eti walipigwa sana wazalendo na mpaka wakachukua hiyo hatua ya kuwaondoa wanajeshi hao. Hatuko tunaelewa rasmi kama ni kweli waliwaondoa au ni ambush. Na hii ingine taarifa ambayo nakuletea sasa hivi ya kusema eti wanajeshi wa AFC pamoja na M23 eti wamejiondoa katika vila Bukavu. Unaona? Alafu taarifa nyingine sasa, barua nyingine ambao wameiandika hawa ndugu zetu, tunaita ndugu zetu kwa sababu pia ni wananchi au tuseme ni wanadamu kama sisi. Taarifa nyingine wameandika ya kusema eti wameondoa vikosi vyao katika mji mkuu wa Sud Kivu kwa maana ya Bukavu. Ndugu mpenzi mtazamaji na msikilizaji, kuna usahihi katika hii taarifa ya kusema eti wameachia, yani zile territory na zile vile zote ambazo walikamata wameziachia kwa mujibu wa barua yao ambayo wameandika jioni ya leo. Je, ni kweli M23 imesalimu amri ya serikali ya kusema kuwaondoa majeshi yao yote Bukavu na kuacha raia huru, na serikali ya Mheshimiwa Rais Tshisekedi ichukue wadhifa wake na kwenda kumiliki tena territory pale kwa maana ya guvernora? Au ni siasa yao ambao yani ni kama wanaanza kuichezea serikali sasa ya Kongo? Why wanaichezea? Kwa sababu tarehe 18 ya mwezi huu Machi ilipaswa kuwe na mazungumzo kule Luanda, Angola, ambapo muda mfupi tu kabla ya tukio M23 na AFC ikatangaza kutokushiriki katika hayo mazungumzo, wakati delegation ya DRC tayari ilikwisha watuma wajumbe wake pale Luanda. Hiyo kwanza ni utovu wa nidhamu. Ni utovu, wewe ni muhasi. Kwa mara kadhaa Mheshimiwa Rais alisema hataongea na waasi, lakini huenda akashauriwa akaruhusu delegation. Delegation iende pale Luanda. Mkakataa. Siku hiyo tena kukakuwa surprise nyingine, surprise ya wa marais wawili wakaenda kukutana huko Qatar, Doha. Sijui kitu gani waliongea. Je, waliongea marais wawili, huenda waliongea ya kuwa eti vita isitishwe huku, na ndo barua ya Qatar ilisema hivyo, ambayo sipendi tena kukurudisha nyuma, huenda uliipata katika TV zingine. Hiyo barua ya makubaliano ya Mheshimiwa Rais wa DRC na Mheshimiwa Rais wa Rwanda Mheshimiwa Paul Kagame, barua ambayo iliandikiwa na Wizara ya Mambo ya Nje kama sijakosea ya Doha Qatar, ya kusema eti wamekubaliana kusitisha mapambano. Je, ili swala ambalo M23 inakwenda kulifanya, je, ndo wanaanza kutekeleza makubaliano ya Mheshimiwa Rais wa Kongo na Mheshimiwa Rais wa Rwanda? Mimi na wewe sijui kama ndo wanaanza kutekeleza. Je, baada ya huu uamuzi wa M23, wazalendo wana kitu gani cha kusema au wana kitu gani cha kufanya? Je, watakubaliana na hizi siasa ambazo Tunaweza tukasema ni siasa ambazo ni changa za kuandika andika mabarua ya kusema wamesitisha vita, na wakati kumba wasitishi, wakati bado wanaendelea kung'ang'ania miji. Mimi na watu juu tutajua gisi mambo yatakuwa katika siku ya kesho ya tariki 20 na ngapi, katika siku ya kesho ya tariki 24, kama kutajiri mambo gani. Hizo ndo taarifa ambazo nilikuletea jioni ya leo kuhusiana na mambo ambayo yanaendelea kule DRC kwetu mashariki. Walikale sasa hivi inashikiliwa na jeshi la wazalendo pamoja na FARDC na wanajeshi wa Burundi, maana tusiwaache nyuma, Warundi pia wanajikaza sana kutusapoti na kusaidia katika hii vita ya aggression, yani tuseme ya uvamizi. Wanajeshi wa Rwanda wamekuja kutuvamia sisi Wakongomani katika territory zetu na katika mikoa yetu. Una nini cha kusema kuhusiana na taarifa ya leo? Je, M23 ndo imekubali kuachia mji wa Bukavu na Goma, imerudi nyuma? Na tujiulize sana, imerudi wapi? Imerudi wapi? Imerudi porini? Imerudi Rwanda au imeenda wapi? Hilo swala pia tujiulize, na pia tusubirie majibu ya wazalendo kuhusiana na hii taarifa ya kusema wamesitisha, yani jana walisema wamesitisha mapigano, leo wamesema wameondoa wanajeshi wao wote kwenye territory zao zote ambazo walikuwa wanazimiliki. Maana last time kweli waliwahi kufanya hivi na wakaondoa wanajeshi wao kile kipindi cha mwaka 2013 wakayaondoa kutokana na kipigo. Langu jina ni Amisi Hassani bin Tygo, napatikana hapa Des Moines, Iowa. Kama ndio mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe, share, like na kucomment. Tutapambana kesho kwa majaliwa wa Mwenyezi Mungu. Subscribe, share, like na kucomment. Bye bye.